Hello guys, kama venye mnaona manze, hapo ni Kayonga TV manze, msubscribe na mshare na mcomment mafans kwa live. Ni kwa rafiki yangu na ngoja ni kama ameendea kitu kwa duka ndio arudi. Kuna demu wake leo nataka kumweka box nione kama ataingia. Wacha nimseti tuone kama anasema anaingia. Dakika 2 kama akuje tuone venye itakuwa. Habari ya mrembo.
Mzuri.
Wewe ndio ulikuwa unaambiwa unaingia.
Eh, ni mimi.
Umetuletea hii.
Eh, hii ndio nilikuwa nimeenda kununua, nimeletea boyfriend yangu.
Ilikuwa ya kuwekwa ama ni ya?
Hii namwekea mpaka nimwekee.
Wewe mwekee.
Eh, mpaka nimwekee.
Ama ile wewe unampenda.
Kabisa.
Na kwa nini uzie sikugeuzia yeye?
Ai, aje sasa.
Unaona iko hivi. Si leo tukue na pamoja na wewe. Wachana na yeye.
Hai, itawezekana kweli?
Unajua venye naambianga by the way anasemanga kupendi.
Ai, aje.
Wewe unajiforce kwake.
Aje.
Ananiambianga hivyo. Sijui kaa saa kuambia sasa una message kwa simu venye ukuanga akiongea stori zako.
Hapana. Sijaiona.
Juzi niona kama imeandika amesema hiyo ndimu ameniboa simtaki.
Ah, akae basi hata naweza achana na yeye turoam na wewe. Eh, kae.
Ya ukweli, ya ukweli.
Kama unidanganyi.
Mimi siwezi kudanganya. Mimi niko poa.
Sawa basi.
Sasa nilikuwa nataka ucheze chini, akiingia asidhani kama tunajuana. Yeye akikuja sasa wewe tumpimie, alafu mimi nikichomoka wewe unifuate.
Sawa sawa, haina mambo.
Sijui kama atakaa ama atakuja dakika ngapi hivyo.
Ah, kama ananiongelea vibaya na mimi ni demu yake kutoka kitambo, anaweza kaa tu.
Sasa utachangamuka.
Ah, kabisa kwani. Kwa nini sichangamke?
Ndio nitakanga mrembo nachangamuka, usikuwe na wewe ni ule wa kuangusha kuwa na kuruka anajua naona ni kama saa zingine yuko fiti.
Wewe usinione hivyo wewe. Mimi ni mtu mbaya.
Sijui kama ni yeye anaingia ama ni nani. Wacha tuone mwenye anaingia tujue ni nani. Wacha tutegee tu tuone manzi kama ni yeye anaingia. Tujue kama ni yeye, wacha tuone tu. Sasa alikuwa ameniambia kuna kazi alikuwa amekuwekea kwa hiyo pesa ukamchoma.
Sasa kama hachi za chakula za nini, si mpaka tukule hiyo ya nini ya stock bana.
Sasa uliwekewa 20K, ukawekewa kazi, akaniambia alikuwa amechukua loan nyingine ya kama mita 1 akakuwekea job ukachoma.
Ah, achana na huyo mtu wewe. Kama anaongeanga vibaya kwangu, sasa pesa ni nini? Achana na yeye.
Kuna siku aliniambia mlikuwa mmetembea naye pale Malindi akakuwekea job huko ukachoma. Mkahama hapo, mkaelekea Emali ukawekewa kazi ikaanguka.
Sasa hiyo ni kitu ya kukuambia, mbona asiniulize mimi?
Sasa niambianga ile mambo yote
Unaye ako na msheneni kama mama nini? Ah.
ananiambianga ile mambo yote mnafanyanga naye by the way.
Imagine kwanza kutoka leo.
Ni friend yangu.
Kutoka leo huyo mtu atajua ajui. Mimi sitaki maneno yake hata kidogo.
Sasa unasema unamruka leo?
Hata hizi zawadi nimemletea, ah, acha nisunde bana, nitapelekea, nitapea mwingine. Ama wewe juu unasema unanidai, akae tu.
Akae.
Ananibo.
Unakumbuka. Na sasa hata kufuatilia ama ni kitu amekusikia juu anasemanga saa zingine anakupenda, roho ingine bado inakukataa. Hapo tuwezi amini venye inaendanga.
We achana na yeye na roho zake mbaya.
Kwa sasa umeamua tukae tuishi pamoja na wewe. Juu mimi niko wasijue cheze mdogo kama wajui.
Lakini chini ya waba, si umesema chini ya maji? Hata jua, lakini labda we umshow, lakini mimi haezi notice.
Na hujaniambia jina yako. Juu mimi naitwa Kayonga TV na yako.
Naitwa Mweni. Niko na kabisa na kangu na huko Malindi ke yako tu Kenya anakuambianga amekuwekea, lakini nataka kuachana nako, hata nataka kwenda Dubai by the way.
Uko na Dubai. Sasa tukipatana na wewe uende Dubai uniwache nitaishi na nani?
Nataka kwenda. Ah, nitakakaa kiasi, nitaenda mwezi wa 12.
Ndio mwezi wa 12. Si hapo utakuwa sasa ni kama umeniingiza kwa love then unarudi unanitoka.
Hapana, si bado communication itakuwa. Eh, wewe si tense.
Itakuwa.
Eh, communication tutaongea sana. Hata nikitoka huko, kitu ya kwanza na land kwako kwanza.
Siku ya kwanza.
Ya kwanza nikishuka tu kwako.
Lakini kamtoia una.
Na sina mtoto mimi.
Ni unajua unaweza kuniambia nikute uko na watoto kama wanne wakubwa.
Ah,
Sasa hiyo saa niingiza box yako.
sina mtoi.
Una. Basi kama ni hivyo, naona ni kama anakaa. Tuchangamke tumwache twende ama tumngoje tu.
Tunafaa tuishie bana. Tumtoke tu hivyo.
Twende.
Mtwende, hata simu nitazima.
Hata simu yake unazima hata kupata.
Anipati hata na block.
Hakuna siku atakuja kutafuta kupata.
Wapi? Labda atumie simu ya neighbor. Nao ya neighbor atapewa na nani?
Kwa nini anasema na apewe?
Ah, siku hizi watu hawapeani simu zao bana.
Ile ya kweli.
Ya ukweli.
Unajua siku hizi hata pesa ni noma.
Pesa saa hii mbele wewe ni noma, hakuna.
Ka credit kitambo fikirie maneno na ka credit. Ah, ni unga utanunua ama ni credo.
Pesa hazionekanangi, unakutanga saa zingine pesa hakuna, ile ya kutafuta, lakini mimi najua tu niko nayo.
Mm.
Ndio nitakuwekea.
Eh. Ah, usiniambie hivyo wewe.
Pesa ziko. Haya, hebu simama unionyeshe vile pesa sasa, uniambie kama umeingia, twende. Muache.
Tuishie bana.
Twende.
Twende.
Sasa kama ni hivyo, toke tu twende.
Twende. Ngande cheti la